Kama kawaida ya KTV TZ Online inakuletea taarifa mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya visiwa vya Zanzibar. Leo hii tuko hapa katika ukumbi wa polisi. Kuna semina ambayo inaendelea, ni kati ya shirika la ZRB pamoja na jeshi la polisi, hasa kitengo cha usalama barabarani. Kitu gani kinaendelea ndani? Tuingie tukashuhudie ambacho kinaendelea. Mimi ni Grace Kiondo, karibu.
Lakini katika kuifanya kazi hii ZRB abadan haitoweza kufanya au kutekeleza jukumu hili peke yake bila kushirikiana na wadau mbalimbali.
Semina hiyo ya siku moja ambayo lengo lake ni kuwajengea uwezo askari wa kikosi cha usalama barabarani imehusisha masuala kama vile ukaguzi wa risiti kwa wafanyabiashara.
Jukumu la polisi ni kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao. Kwa hiyo polisi katika hali ya kawaida ana jukumu akikukuta na kitu chochote kutaka kujua uhalali wa hicho kitu. Kwa hiyo ZRB tumeona kwamba katika kulisimamia hili itakuwa ni rahisi zaidi kwa jeshi la polisi kusaidia katika kuhakikisha kwamba mizigo inayosafirishwa ni ina nyaraka halali.
Ukamataji wa magari yenye kupakia bidhaa bila ya kuwa na risiti za ununuzi wa bidhaa pia ni suala lililogusiwa na mkuu wa operesheni kutoka ZRB Bwana Miraji Musa Islam.
Hasa na eneo la magari ya michanga, haya magari ya michango hayo naye ni magari ya biashara haya. Kwa hiyo nayo pana interest ya serikali pale. Kwa hiyo nafikiria sio mbaya vile vile kama gari la mchanga tumelisimamisha, katika kufanya ukaguzi wetu lazima tutizame, kwa sababu madam lina mchanga basi tufahamu pale kuna pato la serikali lipo. Kwa hivyo kama mtu hana ile risiti ya serikali ambayo imetoka na idara nini ya uhamishaji mali, basi hatua nyingine ziendelee kwanza, akae pembeni mpaka aturidhishe kwamba risiti iko wapi.
Mrakibu wa polisi SSP Ramadhani Mohamed Ngamia amesema semina hiyo itasaidia askari wa kikosi cha barabarani kutambua wajibu wao, na pia jeshi la polisi liko tayari kushirikiana na bodi ya mapato ZRB katika kudhibiti mapato ya serikali.
Kulikuwa kuna majukumu ambayo yanahusiana na kitengo cha ZRB kuhusiana na makusanyo au kulipa kodi, ambacho mengine tulikuwa tunaelewa katika hayo yanahusiana na ZRB, lakini mengi ambayo tulikuwa hatuelewi. Kwa hiyo semina hii imetupa chachu ya kuanza kufanya kazi zaidi yale ambayo tulikuwa hatuelewi, ambayo tutaweza kuyasimamia na kuweza kuyatekeleza kwa mujibu wa taratibu za sheria za ZRB.
Hii ni KTV TZ Online na hapa tulipo tupo katika ukumbi wa polisi. Kulikuwa kuna semina ambayo inaendelea kama unavyoona, mapolisi pamoja na maafisa wa ZRB wakitoka katika ukumbi huu wa mikutano. Semina hii iliangazia hasa kuwajengea uelewa askari wa polisi, hasa kikosi cha usalama barabarani, namna gani ya kuweza kukagua bidhaa ambazo zinasafirishwa katika magari au hata kwa mtu mmoja mmoja. Nia na madhumuni ni kuweza kukagua risiti za bidhaa ambazo wamenunua kwa ajili ya kuongeza pato la taifa.